Tusichukue muda mrefu. Anasema tena wa min ayatihi khalqu samawati wal ardi, mbele akasema waqtilafu alsinatikum wa alwanikum. Miongoni mwa aya za Mwenyezi Mungu na alama na dalili za uwepo wake ni ile tofauti yenu ya lugha zenu na rangi zenu. Hiyo ingine, Mwenyezi Mungu amekuumbeni tofauti wa lugha. Unalionaje hilo nalo? Sisi hapa kila mmoja ana lugha ya Kiswahili, ana lugha ya Kiingereza, lakini ana lugha yake ya ukoo wake. Hichi kakiumba Mungu. Sawa? Kakiumba Mwenyezi Mungu. Kila mmoja ana ulimi wake, ana mother tongue yake, mother tongue yani lugha ya nyumbani. Ndio kuna mtu anaongea Kikwere, kuna anayeongea Kisambaa, au si onga Nyedi, umeona iki au kama lugha kina Mursalina tumetaja jana. Hivi Waruguru wanao lugha? Waruguru, Wakwere na Wazaramu lugha zao imekuru na Wabena imekurubiana kurubiana kidogo. Sawa? Kidigo, Kimakonde, lugha ipo. Kuna watu hawana lugha zile za kimila, lakini wana lugha hichi hichi Kiswahili tu. Akishasema unajua, ukisikia mtu anakuambia nilikwenda, unajua hii huko. Nilikwenda, hiyo mtu wapi? Huko kwenu? Nilikwenda huko hii. Unajua Kiswahili huko, lakini kakandamiza na ile hii. Haya, mwingine kama nilikwenda, hii lamu tu inatofautisha, kuna la la la, unajua walsinati alsina, na kuna la nimelala, unajua ehe, lakini nililala, unajua hiyo mwehe, unajua tumeelewana. Kuna wengine hawezi kupata la, yeye zake zote ni rrr, nenda huko ukuliani huko r, yeye ni re tupu, kwenda l apati. Kuna mwingine yeye ni l tupu, r apati. Baada ya kuita gari anaita gari. Sawa? Kuna watu wameumbwa ile hawapati magharibi, yeye mpaka anakufa magharibi tu. Tukutane swala magharibi kichangani, unajua huyo huko. Wakhtilafi alsinatikum, na tofauti ya lugha zenu ni dalili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unajua wale Wabarbeji wale Wasandawe wanaitwa Wasandawe. Wewe unasema wanaita paka, wenzao ndio wanaongea tumuue huyo. Tumeelewana? Mimi nishai kukutana kipindi kile nasoma Tanga, kuna watoto wale sio wanatokea wapi, lakini maeneo haya katikati hapa, wao lugha yao ni kuguna tu, na wanaongea usiku, mchana tunaongea nao kama kawaida, lakini wakikutana wenyewe usiku mimi nakumbuka wakhtilafi alsinatikum. Mnafika pahala mnakutana watu hamuelewani, labda ile lugha ya kimataifa ile, lakini mkiamua kufungua midomo kila mmoja na lugha yake. Yule anaongea Kichina, yule anaongea Kihong Kong, yule anatumia Kijapani, yule anaongea Kikwao, hamuelewani kabisa. Labda mujue hicho kizungu ambacho wazungu wamefanya wajanja, wamepenetrate, wameingiza kizungu chao katika dunia nzima. Na sasa hivi alhamdulillah Kiswahili nacho kwa sababu ya aya ya Mwenyezi Mungu nacho kinaenea dunia nzima. Jana nimekutana na mzungu tumeongea Kiswahili mpaka saa 8 za usiku. Yupo na leo nitaka nje naye hapa. Naambia umejifundishia hapa? Sasa umumu tu nimesoma mimi. Anajua Kiswahili kuliko wewe mtu wa Tandale. Sawa? Kwa hiyo hapo kwamba kila mmoja ana lugha yake pia ni dalili za uwepo wa nani? Kuna baadhi ya habari tumezisikia ambazo sio rasmi lakini zipo katika vitabu. Inasemekana binadamu wote waliumbwa na lugha hii Lakini walivyokuja ulimwenguni kilitokea tukio linaitwa yaumu tabalbulil alsina au yaumu tabalbulil alsuni, nategemea unatumia alsina au alsun, zote ni jamu ya lisan. Siku ya kutapanyika lugha ni siku gani? Ni kipindi kile yule Aman alipoambia watu wamjengee mnara utakaompeleka juu upande ili akamuone Mungu. Ipo katika Qur'ani ile. Kawaambia watu wake, nitengenezeni mnara mrefu kisha nipande huko juu, wanaosema kuna Mungu nikamuone. Ulijengwa mnara ule kwa muda wa miaka 40, unajengwa tu na watu wa kizamani. Ulikwenda sana juu. Kawaida kitu kikienda juu kinalemea chini, msingi ukafanyaje? Ukashindwa, ukaanguka ule mnara. Kile kishindo chake ndo kila mmoja alikuja na lugha yake mpaka leo. Kile bu mngesema mama, ndo Mswahili huyo. Tumeelewana? Inasemekana kwamba tulikuwa na lugha moja, lakini yaumu tabalbulil alsuni ndio siku iliyokuja kutu. Tumeelewana eh? Haya, waktilafi alsinatikum wa alwanikum, na rangi zenu, ndio hapo eh? Na tofauti ya rangi zenu, kwamba Mwenyezi Mungu pia miongoni mwa dalili za uwepo wake ametuumba rangi tofauti. Kuna weupe, kuna weusi, kuna wekundu, kuna wanjano, kuna. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi alipokea Imam Ahmad na Imam Tirmidhi na Abu Dawud kutoka kwa Abi Musa al-Ash'ari, anasema Mtume, inna Allah khalaqa Adama, hakika Mwenyezi Mungu alimuumba Nabii Allahi Adam min qabdatin, kutokana na teko, qabadhaha min jami'il ardhi, alolichukua katika ardhi yote. Ardhi ina rangi tofauti tofauti. Kwa lile dongo au ule mchanga ambao ndio ulimuumba mwanadamu, Mwenyezi Mungu aliuchukua akautia katika teko moja, lakini katika naui au kind na namna zote za ardhi. Kama mnajua kuna udongo mweupe, udongo mwekundu, udongo mweusi, udongo, umeelewa? Kwa hiyo alichukua kidogo kidogo akaweka teko moja akamfinyanga Adam. Ndio sasa fajaa banu Adam ala qadri al-ardh, wakaja wanadamu kwa kiasi cha rangi za ardhi. Sawa. Jaa minhum al-abyadu wal-ahmaru wal-aswad, alitokana mwanadamu katika ardhi hiyo kuna abyadh, ndio wale weupe. Kama mpo hapa mlichukuliwa udongo wenu kutoka mchanga mweupe. Wal ahmar, wekundu, mchanga mwekundu. Wal aswad, ndo sisi, mchanga mweusi. Wa baina dhalika, na kati ya rangi hizo. Sawa. Lakini kwa vile mchanga nao au udongo, kuna udongo mwingine unanuka, mwingine unanukia, basi akaja wal khabithu, sababu dongo lake yeye ni lile dongo khabith. Sawa. Watayibu, na wale wazuri. Wasahal, na wepesi. Kuna mtu mchanga, kuna mchanga mwepesi na mchanga mzito. Kwa hiyo kama umepata bahati kutoka mchanga mwepesi, ndo hutowaudhi watu. Mwenye mwepesi mwepesi tu, kila kitu unachukulia easy. Ah, okay, poa, nini, tusubiri. Sawa. Lakini kuna mwingine thaqil, huyo kila kitu kwake kigumu, na yeye kuikaa naye anakuudhi tangu asubuhi. Ukikaa naye sasa, huyu jamaa afi huyu. Sawa, na kuendelea wa baina dhalika. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Kwa hiyo leo ushapata kwa nini watu tunatofautiana tabia. Tabia tunatofautiana kwa sababu ya udongo. Kuna udongo tabia yake ni kumea, kila ukipanda kitu pale kinafanyaje? Kinamea. Na kuna udongo tabia yake ni ukame, upanda chochote hakioti. Lakini kuna udongo vinaota vya chumvi chumvi, na kuna udongo vinaota vitamtamu. Kuna udongo vinaota vikalikali kina karafuu hao. Umeelewa vizuri eh? Sasa wewe udongo wako wa karafuu au. Katika aya nyingine Mungu anasema wa fil ardi qita'un mutajawirati, katika ardhi kuna vipande vyenye kukaa jirani. Yusqa bima'in wahid, unanyeshwa udongo wote kwa maji moja tu ya mbinguni, lakini watu wanakuja kutokana na tabia za udongo. Ndio maana kuna mtu ana tabia ya mchicha, kuna mtu ana tabia ya maharage, kuna mtu ana tabia ya kitunguu, kuna mtu ana tabia ya chungwa. Ole wako sasa kukutana na mtu mwenye tabia ya mua, wewe usipate tabu. Ukiwa kiongozi unajua tu watu hawa hapa niko na michungwa. Si umeelewa vizuri? Allah. Bwana mmoja yule anazungumza maneno hayo, wa hal yumbitul khatiya illa washijuhu wa tughrasu illa fi manabitiha an-nakhlu. Anambia ukiona kuna wema mtu anao wema ule, ujue ule wema ule tawarathahu abau abaihim qablu, ameurithi kutoka kwa mababu zake hao. Ndio akasema wa hal yumbitul khatiya illa washijuhu wa tughrasu illa fi manabitiha an-nakhlu. Sawa sawa. Anasema hakuna kinachomea katika isiyokuwa ardhi yake. Karafuu ile ya Pemba ukienda kuiweka hapa Dar es Salaam haimei, kwa sababu sio manabitu yake. Mungu amefanya hivyo. Kuna ardhi inatoka korosho na embe tu, ukiweka mpunga hauji. Imeeleweka babu? Ukitaka embe sijui nenda hiyo Bagamoyo, Lindi, na korosho ziko huko. Ukitaka pamba nenda kanda ya ziwa, utakuta michikichi huko na pamba na nini. Ukitaka kahawa, ndizi, nenda huko Kilimanjaro na nini na nini. Mipango ya Mungu ile. Ukitaka nazi njoo Kisiju, wapi huko unaweza kuota mnazi huko Bukoba, lakini hutopata nazi kama ile ya Mafia. Mswalie Mtume Muhammad. Na binadamu wako hivyo. Maadamu ardhi iko na tabia hiyo, na sisi tuko tabia hizo. Kuna mtu wewe tabia yako nazi tu, kuna mtu wewe tabia yake mchicha. Mwenyezi Mungu ajalie tuyaelewe haya. Yote hayo ni min ayati la, ni katika dalili za uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunasoma kidogo kidogo tupate kuelewana. Waqtilafi alsinatikum wa alwanikum, anasema inna fi dhalika la ayatin lilalimin, hakika mote humo kuna alama na dalili za kumjua Mungu, lilalimin, kwa wanaosoma. Manake hapa Mungu anahimiza watu wakasome. Ukitaka kuzijua hizi hizi sasa nenda darasani ukasome. Hivi hivi inaweza kana usipatikane. Hapo unataka elimu, unataka utaalamu, unataka alilmu. Sawa? Jahili hawezi kuyaona hayo. Mtu asokuwa na ilmu anajichukulia tu, anakula nazi nini, akimwona mtu mweupe poa. Saa nyingine akimwona mtu mweupe atamchukia, na mwingine anaweza kuwa mweupe kwa weupe wake akawachukia weusi, akajiona yeye ndio kila kitu kwa sababu tu ya nini? Ya weupe wake. Haina maana kwamba wewe mweupe umchukie mweusi au mdhalau. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum indallahi. Mungu anasema nimewaumbeni mataifa, makabila, koo mbalimbali, litaarafu, ili mpate kujuana tu. Lakini ukitaka kumjua nani bora miongoni mwenu, inna akramakum indallahi atqakum, bora katika nyinyi ni yule mwenye kumcha Mungu. Mwenyezi Mungu ajalie sisi minal muttaqin. Wa min ayatihi, na miongoni mwa alama zake Mwenyezi Mungu, manamukum bilaili, ni kulala kwenu usiku. Kulala usiku, dalili nayo hiyo. Usingizi wa mchana tofauti na usingizi wa usiku. Usingizi wa mchana mara nyingi ni wa kulazimisha au wa kukuzidi kwa sababu hujalala sana usiku, ndio uta take place mchana. Na mara nyingi ndio unapata ile kitu inaitwa fatigue.
Inaitwa nini? Unaweza kukuta unaumwa, kumbe wewe hujalala usiku siku nyingi, unalala mchana tu. Usingizi wa usiku ndio usingizi wenye afya. Usingizi wa usiku ndio usingizi wenye akili. Usingizi wa usiku ndio usingizi chakula. Usingizi wa usiku ndio usingizi kiumbe. Ukiuhamisha ule ukautaka mchana, unanyong'onyea. Ndio unaweza kuona mtu umelala umelala afu ukiamka hujui hivi leo jana au juzi. Haijai kukuta ile. Semeni jamaa. Au asubuhi kesha amka mtu saa hizi anatafuta sijaswali alfajiri. Wewe umelala leo leo, umeamka leo leo, alfajiri bado. Ndio maana hapa Mungu ameweka kaidi, manamukum billaili, ule usingizi wenu wa usiku ndio usingizi asili ule. Imeeleweka? Hamna madaktari hapa wakanisaidia hilo? Shekhe, sio? Inaitwa hilo kwamba usingizi wenye asili yake ni usiku. Aya, nenda kapekue Sheikh Abdallah. Raha ya usingizi ni kulala usiku, ndio usingizi asili. Ule wa mchana una kopi, hauji wote. Nenda akasome Suratun Naba, amma yatasaaluna, mwisho huko utaona huko. Anasemaje Mwenyezi Mungu? Kuna hela, waja'alna naumakum. Sasa mko wengi na mtunza nani? Waja'alna laila, ndio ibei hapa, baul mulabasa. Wanaitaka hiyo. Sasa mshakutunza sikupi tena. Waja'alna naumakum, tumeufanya usingizi wenu kuwa nini? Starehe, pumziko. Sasa ni pumziko wakati gani? Waja'alna laila, tukaufanya usiku ni kivazi, ndo bei. Ule usingizi wa starehe ni usingizi wa usiku. Ule usingizi wa mchana ni usingizi tiba. Unaumwa sasa, mbea lala, mwacheni alale. Maana usingizi huu nini? Dawa. Kama ile mazoezi anakuambia daktari ushaanza kumwa, sasa fanya mazoezi. Kuna watu wengi wanakimbia wanafanya mazoezi, yale sio ya afya, mazoezi yale ni tiba, keshaanza kuumwa yule. Sio naeleweka? Mnanielewa vizuri? Na ndio usingizi wa mchana. Unaambia kunywa maji mengi, ulale sana. Huu sio usingizi subata. Au mali upo? We nisikilize tu. La. Na huo usiku wenyewe wakati gani? Japo kidogo. Japo yani usingizi wa usiku hata wa dakika 20 una maana zaidi kuliko usingizi wa mchana masaa 8. Ili mradi usiku ulale japo kidogo, ndio usingizi asili. Qumil laila illa qalila, yani simama usiku isipokuwa kidogo lala. Kanu qalilan min al-laili ma yahjaun wa bil ashari hum yani japo kidogo usiku. Usikubali usiku usilale japo kidogo. Kuna watu wanafanya kazi usiku kucha, fanya kazi tu, anafanya kazi, mwisho macho yanatoka hivi, akili inapungua. Ndio na mtu ana macho anatoa hivi, ujue yule usingizi wa usiku mwingi ule anao bado, japo kidogo, dakika 20 nakwambia ya usiku ni tofauti na masaa 6 au 8 ya mchana kwenye kulala. Asili ya usingizi ni wakati gani? Usiku ndio starehe. Wa min ayatihi manamukum billaili, umeelewa? Wanahari, wakati wa kuchoka. Wabtighaukum min fadli, na kutafuta kwenu fadhili za Mungu. Hiyo nayo dalili ya Allah. Wabtighaukum min fadli, tukiamua kufundisha tukaamua kuieleza wabtighaukum min fadli, muda utakuwa mdogo, maneno yako mengi, lakini tosheka tu kidogo kwamba miongoni mwa dalili za Mwenyezi Mungu kule wewe masaa yote unamtafuta Mungu, hata ukiwa mbaya, hata ukiwa, lakini iko sehemu ya nafasi ya Mungu utaikuta tu katika ubaya wako, kwamba Mungu akinijalia kesho nitaiba. Sio, nieleweka vizuri?
Sijui mnanielewa eh? Yaani kuwa utakavyokuwa katika mambo yako, lakini utaona bado nafsi yako na roho yako inamhitaji Mungu katika hayo uliokuwa nayo. Upo eh? Mtu aswali, afungi, afanye chochote, lakini anaendesha gari usiku mchana, inshallah Mungu akinijalia nitafika Mwanza. Mungu gani? Wabtighaukum min fadli, kwamba moyo na huu mwili wenyewe haukubali kumkosa Mungu. Wabtighaukum min fadli, na inaingia ndio mambo ya riziki, ndio mambo ya kila kitu. Wabtighaukum min afya, unalala uko hospitali, unaambia mtu, inategemea saa nyingine mtu sio Muislamu, lakini anayekuja niombe Mungu bwana nipone bwana. Wabtighaukum min fadli, sawa. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin, yes. Hakika yote ndani yake kuna alama za uwepo wa Mungu kwa watu wenye kusikia. Wa min ayatihi yurikumul barqa, na miongoni mwa alama zake ni kukuonyesheni nyinyi albarka, umeta au umwemwe. Umwemwe ile inayokuja wakati wa mvua inaitwa nini? Radi, kitu kingine ile mwanga, jina lake hasa ile inaitwaje? Inaona lugha tofauti, wa ikhtilafu alsinatikum. Juzi imepiga sana usiku hapa, nikakuonyesha ile inaitwa barq kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo mkiita umeme, umwemwe, Kizungu inaitwaje? Haya, ndio hivyo hivyo. Khaufan wa taman, ile jambo likija linakuja na vitu viwili hapo hapo, woga na kutamani. Yaani asili ya ule ni kwamba tunaingia katika nini? Mvua. Inafika wakati wanadamu wanautamani ule, kwa maana wanatamani musababihi, wanatamani sababu yake ambayo ni nini? Jua linakuwa kali mpaka hatupati mvua sisi. Hilo ndio tamaan. Hilo ndio nini? Tamaan. Unatamani sasa mwenyewe, unatamani ule wa. Ikija mvua ikakithiri, unaogopa tutaungua. Sijui inaeleweka vizuri. Hiyo ndio fasaha ya Allah subhanahu wa ta'ala. Albarq. Juzi imepiga sana usiku maeneo ya kwetu Kinondoni, Magomeni, mpaka ndani unaingia ule, hata ukifunga dirisha unasema wow, mnaonana wote, alafu tena sekunde ule kabla hujakuja tunautamani, na ukija tunauogopa. Ndio hii hapa, tunautamani ili tupate nini? Mvua. Ukija uondoke, kwa sababu mvua tushapata, utatuunguza ule. Ndio wa min ayatihi hiyo, akasema wa min ayatihi yurikumul barqa, anakuonyesheni. Mmoja katika wanachuoni anakwambia hii maana anakuonyesheni mpaka kipofu anauona ule, haoni mtu kabisa, lakini ukipiga ule ndani kwa ndani anaona kimpigwa kitu. Yurikum, yurikum, anakuonyesheni. Ukiwa ndani utauona, ukiwa nje utauona, ukiwa unaona utauona, kipofu utauona. Yurikum, piga mstari hapo, yurikum. Ukitaka usiutake utau. Wa min ayati yurikumul barqa khaufan wa tamaa, kisha wayunazzilu minas samai ma'an, anateremsha kutoka mbinguni maji, ndio mvua hiyo Fayuhyi bihi al-ardha ba'da mautiha, anaipa uhai kwa maji hayo ardhi baada ya kufa kwake, yani baada ya ukame wake inaanza kuota. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yaqilun, hakika katika hayo mote kuna alama na dalili za watu wenye akili. Jamani, tizameni, ya kwanza liqaumin yatafakkarun, ya pili liqaumin lilalamin, ya tatu liqaumin, ya tatu liqaumin. Kataja vitu vinne: fikra, elimu, kusikia, akili. Ushajiuliza kwa nini? Kuna maana mengi sana, lakini kiufupi ni hivi: mwenye akili ni yule ambaye anafikiri, mwenye akili ni yule anayesoma, mwenye akili ni yule anayesikiliza, Akafuata, ndio maana jawabu liqaumin yaqilun. Hii inna fi dhalika, katika hayo yote. Si mmenielewa? Nani mwenye akili? Man yatafakkar wa man yataallam wa man yasma. Hapa katika kusikia zinaingia hawasi zote: kusikia, kuona, kugusa, kuonja, kunusa. Imewakilishwa na yasmaun ile kule. Walaqad dhara'na li jahannama kathiran minal insi minal jinni wal insi. Kwa nini? Lahum qulubun walahum ayunun walahum la ulaika bal hum adall. Anasema tunawaingiza watu motoni, majini wengi na watu wengi. Kwa nini unawaingiza motoni Mungu? Lahum qulubun, wana nyoyo lakini hawafikiri kwa nyoyo zao. Wana macho lakini hawaoni kwa macho yao. Wana masikio hawaoni kwa. Tumeelewana? Asa hulaika kal anam, hao ni kama wanyama, kwa sababu mnyama hana nini? Hana akili. Mnyama hana akili, ana tamyizi tu. Mnyama ana upambanuzi lakini hana akili. Inajengwa na vitu hivi: fikra, kusoma, kuona, kusikia, ndio unapata akili. Mswalie Mtume Muhammad. Hapo nilitamani mnitunze mimi, kileo wagumu. Ni nani mwenye akili? Huyu anaitumia fikra zake vizuri. Asante. Ndio hivyo. Kuku hawezi, umeelewa, kufikia haya. Sasa ndo anaposema Mwenyezi Mungu, walaqad dhara'na li jahannama kathiran minal jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna ay la yatafakkaruna biha walahum ayunun adhanun la yasma'una biha, wana masikio hawasikii kwa masikio hayo. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, wana macho hawaoni kwa macho hayo. Ulaika kal anam, au ni kama wanyama tu. Bal hum adallu, bali wao ni wabaya zaidi. Tumeelewana eh? Tizama aya nyingine, wala takfu ma laysa laka bihi ilmun, wala takfu ma laysa laka bihi ilmun, usijiingize katika jambo usilolijua. Alafu mbele, inna sam'a wal basara wal fuad kullu ulaika kana anhu anarudisha vitu hivi vitatu: sikio, macho, kifua chako chenye kukufikirisha na akili yako. Usijiingize. Manake sisi tunataka watu makini. Ukisikia mtu makini ni huyo ana fikra, ana elimu sawa sawa, anaona, anasikia, anazingatia, ndio akili. Malasafi shadid, kizazi tulichokuwa nacho hivi sasa chote sehemu kubwa sana. Yaani we ndio juzi nimesema mtu anashindwa na hii si mjanja, yaani akili yake. Mimi nimeona wazee wangu, baadhi ya mashaka zangu mpaka kafa, wacha simu hii smartphone, hata ile simu kiswaswadu hakuwa nayo, hataki simu kabisa, kwa sababu simu inamuondoshea ubinadamu wake. Hataki kabisa. Kampa uwezo mkubwa mwanadamu wa kutengeza simu, kisha huyo simu inamuongoza mwanadamu. Nusammi al-asra asra an-nur walakin bada nuqsanuhu fi izdiyadihi fafihi bikathrati makhtarauhu sara uqulu an-nasi taqda'u liljamad. Habib Ali bin Ahmad al-Badawi anasema tunaona wakati huu nusammi al-asra asra an-nur, wenyewe tunaona hizi zama ndio zama za nini? Za maendeleo, zama za sayansi na teknolojia. Babangu alikuwa anaita zama za sayansi na teke linalokujia. Teke. Mzee Alhadi tulomfanyia dua jana. Sasa hii teknolojia teke linalokujia, maana unapigwa teke moja nje. Nusammi al-asra asra an-nur walakin bada nuqsanuhu, bahati mbaya zama hizi ndo umedhihiri upungufu wake katika yale mambo mengi haya. Fafihi bikathrati makhtarauhu, Katika zama hizi, kutokana na wingi wa hivi vitu tulivyotengeneza, simu, kompyuta, umeme, mikrofoni, kamera, magari, ndege, meli, swara uqulu nasi takhdha'u liljamadi, swara ya swairura, zimegeuka akili za watu sasa hivi zinanyenyekea vitu visivyokuwa na roho. Leo hapa tunasoma, tunasikilizana kwa sababu ya hii. Umeme ukizimika hapa darasa inakuwa mbaya. Kuna mtu kaniambia, bwana darasa nzuri lakini sisikii. Yaani anataka huku alipo huku, sogea huku. Hii inaweza siku moja ikazimika. Fafihi bikathrati makhtarauhu swara uqulu nasi takhdha'u liljamad. Leo watu wote tunaendeshwa na kitu kinaitwa network, mtandao. Network ikikatika, hasara. Benki huko kazi hazifanyiki kwa sababu nini? Hamna network, hamna network. Umeme ukizimika, hata magari hayatembei, hatuwezi tena kujiongoza kwa sababu taa zile za nyekundu kulia kushoto, mpaka atokee mtu mmoja pale atuongoze ongoze. Tena kwa makelele. Mengine anatukana mle, mimi naonaga ile mikono inapokwenda kwenda hivi, kuna sometime keshachoka anatukana. Nyie muonagi tu. Akikosekana yule, foleni inatoka hapa mpaka Kigamboni. La iza kibinadamu. Mimi naonaga nikitembea kule Vingunguti, nikienda Vingunguti au siku nyingine anakwenda mbuga ya wanyama, nakuta kuna wanyama wengi kweli wanatembea kwa makundi na hawagongani. Sawa? Sawa sawa. Tele watu chungu mzima, wadudu wale, wale nyumbu, unajua nyumbu? Nyumbu hatembei peke yake. Nyumbu anatembea kwa uchache 3000, 4000, hawagongani hivi hivi wote, wakikata kushoto kushoto. Sisimizi, unaona sisimizi? Wakigongana wale wanasalimiana ta ta. Vipi huko? Ambao uko poa. Lakini sisi bwana hapa hapo mlangoni pia tukiamua tutoke wote kwa pamoja pale tabu. Mpaka atokee mtu pale kutuongoza. Wewe pita huku, subiri, subiri. Na wewe unasubiri subiri ya bwanadamu mwenzio unakaa. Jisubirishe. Basi mimi wanachekaga tukialikwa kwenye futari, alafu futari ile iwe ya buffet, kuinuliwa kwa meza. Hatupendi ile. Yaani unaona kabisa saumu inazidi pale. Ndo meza ile pale. Alafu naangalia huku atokee mtu akutuonua huku. Mwisho unaona tabu, unaunga katika foleni, hata meza yako haijanunuliwa. Subiri bwana. Kwa mpango. Zakaria upo?